Mimi jana kipindi na chambua chambua kwenye grupu la Baba wa Kivita,
Eh,
kuna bwana mmoja tulikuwa tunabishana naye.
eh,
Huyo bwana anaitwa Yusufu.
eh,
Tulikuwa tunabishana naye sana. Alikuwa anamchukulia Prigozhin kama ni kibaka, muuni na nini,
eh,
anayefaa kunyongwa ama kuuawa.
eh,
Mimi nilibaki tu na msimamo wangu wa kwamba yule ni shujaa wa Urusi. Ni shujaa wa Urusi na ni shujaa pia wa dunia kwa ujumla, au ni mkombozi pia kwa sehemu yake. Sasa katika na kauli yangu ya mwisho ambayo nilizungumza jana, nikasema kabla haijatokea tukio,
eh,
nikasema kwamba mimi Prigozhin hata akifa leo, jana nilizungumza
mm,
kwamba Prigozhin mimi hata akifa leo sina cha kumdai. Yaani mimi sijaumia ndugu yangu.
eh,
Mimi sijaumia kwa sababu yule kuna kitabu kimoja cha James Monroe anakuambia kwamba ukishakamilisha majukumu yako duniani, yani ukifa ni kama vile umeenda kupumzika.
sawa sawa.
Ukifa kama vile umeenda kupumzika. Na katika chambuzi zangu mimi zote nimekuwa niko upande wa yule mzee Prigozhin. Nimekuwa upande wake wa yule mzee.
Maana alikuwa mtu mzima, si ndio? Si alikuwa mtu mzima yule.
Miaka 62, 63
Ah, hiyo miaka ya mitume hiyo.
kuelekea miaka 70. Kwa hiyo ndugu yangu mimi kama mimi
Eh,
sijaumia kuhusu kifo chake na wala sijahuzunika kuhusu kifo chake, isipokuwa ilikuwa iwe hivyo. Ilikuwa iwe hivyo.
kwa sababu yani
Kumbuka pia yeye mwenyewe pia alikuwa anapigania taifa lake. Katika kulipigania taifa lake kule wapi kule Bakhmut nchini Ukraine,
eh,
amemwaga damu ya watu wengi sana.
sawa sawa.
Wengi sana. Yaani huwa ni lazima hata kwa Putin mwenyewe hiyo itamkuta tu.
Eh,
Hata kwa Zelensky mwenyewe
eh,
hiyo itamkuta tu. Kwa sababu lazima iwe hivyo. Lazima iwe hivyo. Ila sasa
eh,
kifo cha Yevgeny Prigozhin
mm,
ni kifo ambacho kina utata. Kifo ambacho kina utata sana, kwa sababu kumbuka vivyo hivyo amekuwa na utofauti mkubwa. Ndio maana mimi niliwahi kusema kwamba when the mission is over a dog must die, na nilitahadharisha kwa uchambuzi wangu, nilitahadharisha juu ya usalama wa Prigozhin na nilitahadharisha pia juu ya mwenendo wa Vladimir Putin.
eh.
Na nikasema kwamba hatuwezi kuwa na mafahali wawili kwenye zizi moja. Ni wazi kwamba ndio tunampenda sana Prigozhin, amefanya kazi kubwa sana,
Nakumbuka kuna siku moja uliongea kweli.
ameiheshimisha Urusi, lakini sasa pale alipo sasa hivi kwa ile kesi, ndio maana watu walivyoniambia Prigozhin ile issue ya uasi ni issue ya kupangwa na Vladimir Putin, mimi nilikuwa napinga mimi.
Nakumbuka sana ulipinga sana.
Nilikuwa napinga kwamba issue hizi kama imepangwa.
Eh,
Vladimir Putin hanaga michezo, hana michezo kabisa namna hiyo.
eh, mm,
Ni issue kweli imetokea, uasi kweli umetokea kama walivyoita wao uasi, lakini Prigozhin alikuwa anakwenda kutatua changamoto zake yeye na Wizara ya Ulinzi ambayo iko chini ya Shoigu. Kama unakumbuka
nakumbuka sana.
umaarufu wake Prigozhin, lazima
Kuja kutokana na hao wakina nani hao wakina Shoigu hao.
umaarufu wake Prigozhin katika level ambazo amefikia Prigozhin ilikuwa ni lazima, Yaani kwa spidi ambayo anaenda, umaarufu alikuwa anakuwa nao ilikuwa ni lazima, kwa sababu mimi sitaki kujua, kwa sababu kumbuka pia kuna vitu viwili hapa.
Eh,
Kuna vitu viwili hapa. Vladimir Putin anafanyaga matukio lakini hauwezi kumkuta.
Eh.
Hauwezi mkuta kwenye hayo matukio.
Sawa sawa.
Hauwezi mkuta. Na ile nchi ya Urusi mpaka sasa
Eh.
ile nchi usalama wake ni mdogo. Kwa viongozi ni mdogo. Sasa kumbuka Prigozhin alikuwa na kesi na serikali yake ambayo kesi hiyo ilifutwa. Ndio maana nilimwambia siku moja Mwakilembe sababu Mwakilembe,
Hapo na mnaye huyo.
nilimwambia Mwakilembe kwamba ukiona umeshikwa na polisi,
Eh.
wamekushika wamekutumu kwa kesi fulani, au wanajeshi
Mm.
wakasafiri na wewe mbali kidogo, nje kidogo ya mji, alafu wakakwambia shuka nenda,
Eh.
shuka nenda.
Nenda.
Hey, hey.
Hiyo biashara imeisha hiyo.
Hiyo biashara hatupo nayo tena,
Eh.
hiyo biashara hatupo nayo tena, shuka nenda.
Eh.
Wanakumaliza.
Eh, wanakumaliza tena, huwezi kujua kama humo ndani alikufanyia nini.
Sasa kwa sababu kama akikumalizia pale kwenye nani, alikumalizia kwenye gari pale, ushahidi, damu, nini itawezekana. Ndio maana watu wengine wanang'ang'ania pale, akiambiwa shuka nenda, haendi,
Eh.
anabaki pale, yani imekuwa ni vurugu. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nimshukuru sana Prigozhin
Sawa sawa.
kwa kazi aliyofanya kubwa, lakini nadhani Vladimir Putin naye ni mtu ambaye ni tofauti kidogo na Urusi pia kwa sasa sio salama sana kwa watu wote ambao wanaitwa wasaliti, sio salama sana, kwa sababu mimi nilisema siku moja kauli ambayo Vladimir Putin ametamka kwamba Wagner ni waasi, ni wasaliti, wanatakiwa wachukuliwe sheria kali.
Eh.
Nasema ile kauli tayari ni hukumu tosha.
Eh, kwa tena wale na wewe ulikuwa unasema lile taifa lile lina mambo ya nani nani, kweli hawana mzawa.
Hawana mzae, ni hukumu tosha. Sikutaka sana kuona Prigozhin na Putin wanazozana, lakini sasa kwa ule mzozo ambao unaendelea sikuona sana kama mambo yataenda vile inavyotakiwa. Japo tulifurahi kuona Prigozhin anaenda huku, anafanya hili, anafanya hili, tulifurahi sana. Lakini kauli hiyo tu ilikuwa ni kama ashamhukumu tayari, ameshamshtaki tayari, kwa hiyo ni utekelezaji tu. Alafu alipomfutia kesi tarehe 29 mwezi wa 6, Prigozhin akaenda kuongea na Vladimir Putin, wakasema bwana, tusamee, tumekosa yaisha, sisi ni wazalendo wa Urusi, hatuna shida na Urusi kabisa, tutaendelea kuipigania Urusi.
Eh,
Na Vladimir Putin kama akawa amewaelewa vile, yakawa yameisha, na bado Wagner ikawa chini ya Prigozhin. Na wakati huo huo baadhi ya makamanda wa zamani wote wa Wagner wakaanza kuchukuliwa hatua, wale wa zamani. Huyu aliyekufa naye Dmitry Utkin,
eh,
ana kesi, amefunguliwa kesi nchini Urusi, na Dmitry Utkin ni mmoja ya makamanda wa Wagner ambao anafanya kazi kubwa sana Syria na Donbass. Umeona? Ndio maana siku moja mimi niliwahi kusema kwamba kauli alizungumza Elon Musk hii kauli.
eh,
Alisema kwamba Elon Musk yo alisema kwamba don't kill what you hate.
eh,
Don't kill what you hate. Protect what you have.
eh,
So umeona kauli, don't kill what you hate.
eh.
Protect what you have. Usikiharibu na usikidhuru kile ambacho unakichukia. Usikiharibu ama usikidhuru kile ambacho unakichukia.
Hilo eh,
Sawa? Ila kilinde na ukitunze kile ambacho unakipenda zaidi. Na ndio maana mimi miaka yote nimekuwa nikisema ya kwamba mfumo wa Marekani wa when the mission is over, when the mission is over, then a dog must die. When the mission is over, a dog must die.
makidai.
Yani baada ya mavuno mbwa hana thamani.
Umeona?
Sawa sana, nakumbuka hiyo unaongea sana.
Sasa nikasema kwamba ina maana Vladimir, nilishangaa nikasema kwamba ina maana Vladimir Putin anataka kutumia huo mfumo. Maana huo mfumo ni mfumo ambao unatumia Marekani. Huyo mtu anafia kwenye ardhi ya Urusi. Na ile ndege inaonekana kama ndege ilitunguliwa. Ile ndege ilitunguliwa, huwa na mlipuko mle ndani. Ile ndege ilikuwa na hitilafu. Ile ndege imetunguliwa.
Na waliotungua wenyewe.
Imetungua. Sasa nani katungua? Utamsingizia ametungua nani? Ametungua Zelensky. Sawa, kuna ambao wataamini kwamba Zelensky amehusika au Marekani amehusika au CIA amehusika. Sababu kumbuka Marekani washamtangazia kwamba ni mtu ambaye anatakiwa kuuawa huyo. Kwa hiyo hii kesi ya Prigozhin inakuwa pande zote mbili.
Eh.
Hii kesi inakuwa upande wa Urusi. Urusi hawezi kulikwepa hili swala la kumuua Prigozhin. Hawezi, kwa sababu ni tabia ya baadhi ya mataifa. Alafu pia mbona marafiki zake wote wa Prigozhin wa karibu wamefunguliwa kesi? Wamefunguliwa kesi.
Sasa Sullivan yuko wapi?
Surovikin Armageddon amevuliwa vyeo vyote jana. Vyeo vyote kavuliwa jana.
Eh.
Sio, umeelewa?
Eh.
Vyeo vyote kavuliwa Armageddon. Sawa? Haya. Wenzake wengine na Dimitri, hawa Utkin. Amefanya kazi kubwa sana Dimitri Utkin pale pale Donbass. Ana kesi mahakamani. Haya, Prigozhin alifua kesi zikafutwa, akaachwa aende ili wamuue vizuri. Nenda mwana kwenda, kaachwa aende ili wamuue vizuri.
Bwana, mimi naiomba hiyo mwanze kubishana na nani bwana?
Na nani?
Na huyu jamaa yako.
Yupi?
Huyo nani huyo? Huyo mchungaji huyo.
Mwakilebe, mwalimu wa neno la Mungu.
Eh,
Kwa hiyo ndugu yangu ni kwamba kuna kesi tatu.
eh.
Kuna Marekani kuhusika, kuna CIA Marekani kuhusika kupitia CIA, ama kuna Ukraine kuhusika kwa kusaidia na Marekani, ama Urusi wao wenyewe wamemuua mtu wao wenyewe kwa sababu zao wanazozifahamu wao wenyewe.
Sema hata ule uasi nao sio mzuri aliofanya huyo.
Akufanya uasi, ila tu tafasiri imekuwa tofauti kwa sababu ya umaarufu wake na kwa sababu ya unajua yule naye ni jeuri.
Anaonekana.
Naye ni jeuri sio kidogo. Kwa hiyo wamemuondoa.
Angalia sura yule.
Lakini mimi nikwambia kitu kimoja.
Si alikuwa kwa Afrika la.
Alikuwa mali.
Sasa alienda tena kule kufanya nini?
Sasa mambo ni mengi, alikuwa mali akaondoka.
Eh.
Sasa nadhani unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine unakuwa na usafiri wako binafsi, sawa?
Eh.
Prigozhin mtu mwenye hela, huenda akaacha ndege huko, kachukua ndege nyingine kaja nayo huku, maana ndege zilikuwa ni mbili.
Mm.
Kaja nayo huku, kafika huku, kaondoka enda kule, kapanda ndege nyingine na kuelekea kwa sehemu nyingine. Yaani hapo ukisema kwamba CIA Marekani amehusika na kifo cha Prigozhin, nafasi yake ni ndogo sana.
Eh.
Ukisema kwamba Ukraine Zelensky kahusika, kuna nafasi kubwa kidogo. Ukisema kwamba Marekani na Urusi wamemuua Prigozhin, hiyo ndio inafiti zaidi kuliko nafasi nyingine yoyote ile, kwa sababu ya tofauti kadha kadha ambazo zilikuwepo.
Eh.
Mimi nikushukuru ndugu yangu bwana.
Ah, mimi nashukuru sana.
Haya.